Iko haja ya kupigiana makelele? Iko haja ya kuleta vita kwa mikutano? Iko haja ya kuleta makelele kwa viongozi?
Let's create space for
Media, can you move out a bit so that they can come in as well?
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka. Baada ya postmortem kuweza kufanyika kwa Albert Kajwang', ukweli umepatikana kwamba huyu jamaa hakujigonga kwa ukuta mwenyewe. Huyu jamaa aliweza kuwa assaulted by police officers. You can just imagine, Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia kwamba huyu jamaa amepigwa akauawa. But now Wakenya wengi walikuwa wanauliza Rigathi Gachagua, uliona akipigwa? Huyu jamaa amepelekwa ndani ya police station na maybe akaanza vurugu pale. But ukweli wa mambo ni kwamba guys, Rigathi Gachagua anajua kila kitu. We need to be following Rigathi Gachagua, the former deputy president. Hii ndio kitu William Ruto anaendelea kuregret, kuimpeach Rigathi Gachagua. Because now Rigathi Gachagua once alikuwa ndani ya serikali ya William Ruto, alikuwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. He worked as a personal assistant wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na amefanya kama DO, worked with Moi. Rigathi Gachagua anajua kila kitu. So Rigathi Gachagua akiwaambia kuna kitu mbele kinakuja, then you need to believe in Rigathi Gachagua. So kwa hii video you're going to be shocked. Don't try to swipe up this video. Baada ya postmortem kuweza kufanyika, hii ndio results. Na and I want you to listen to these results baada ya kusikiza information ya Karen Nyamu. So kumaanisha tunaenda kusikiza Karen Nyamu. Karen Nyamu alituambia kwamba huyu Albert Kajwang' alijiabduct mwenyewe. Na hii ndio kitu inasababisha Gen Zs now, they are now hunting. They are now hunting huyu Karen Nyamu. Wanamuinda mbaya sana kwamba they want now to handshake with you. Ukisikia Gen Zs wanataka kukusalimia guys, kimbia umalize dunia. Even William Ruto huwa anatambua. And that's why unaona kuna zile places maybe ukiona William Ruto anaenda mountain, kuna hizo places huwa anapita mbio. Akipita mbio anajua hapa atasalimiwa. So that's why unaona anaenda kuhutubia mahali ambapo amelipa do. Unaona watu wangu? So Karen Nyamu yesterday said this one. Moments tu alisikia huyu Kajwang' ameshikwa na kitengo cha wanapolisi. Alisema hii, sikiza.
Who arrested Albert Ojwang? Why was he alone in the public cell? Do we have surveillance cameras in the cell? We have seen shameless self-abductions to set the people against their government, and it is not lost on us what this desperate, bitter opposition is capable for just to make the government look bad. Unaona huyu? Huyu ni Karen Nyamu anatuambia ushit kama hii.
And that's why unaona Gen Zs wanamutafuta. They want now to kumsalimia because aliongea maushit na hakuna venye mtu anaweza jiabduct then baadaye afanye nini? Aage dunia. Unaona watu wangu, so mambo yamechemuka completely. And show na like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments guys mnaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukuonekania, akutetee na akupiganie kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, nyinyi ni mafans wa nguvu zaidi ndani ya hii channel. Ukiwa TikTok kama YouTube, ensure unanifollow na una subscribe kwa hii channel kama ni mara yako ya kwanza. Na wengine wengi na wengine wote nasema asanteni sana kuendelea kusupport hii channel. Point number 1, tunataka tusikize results za postmortem autopsy. Hiyo ndio kila Mkenya alikuwa anangojea. Na usisahau ya kwamba imekutana na hii Finance Bill 2025. I don't know William Ruto ataingia wapi. Sikiza kwanza.
Spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which pieced up together will help in corroborating what we've just found. That's what we found. So if you have any questions, then I can be free to answer what I can.
Are you able to tell for how long did he endure this torture? Are you able to tell from what he did? Are you able to tell for how long did he do this? How long did it take?
Well, it's arguable about whether it's sequential, but the time span, it's within a short time. It could be Same time, it could be within 1 day, 2 days, or several days, but it's difficult to tell and date them, temporarily, as in times of space.
A follow-up question. As an expert, I know the police gave some unreasonable reason as to why Ojwang died, saying he hit his head on the wall. As an expert and having examined the body, if that were to be the case, what signs would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative?
Well, when we examine and when I examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that I found on the head, hitting against a blunt substance, a wall would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Thank you.
Another question from Citizen TV. The injuries that were on the hands, were they signs of self-defense?
Walinyonga alafu anatudanganya. Wewe nyamaza.
We have found a number of injuries, what I've just mentioned. Maybe because of the audience, I'll not describe them here in more detail. But what I would generally state is that there were signs of struggle within that. There were signs of struggle generally for consumption, but they are well described in the report that will deliver for consumption for investigative purposes. Yes.
Thank you.
One last one. I know you briefed the family. Is the family satisfied?
Yes, we have all of us, we were 5 pathologists, and often we invite pathologists to represent different parties that are interested in this, and the family is well represented, and we are in agreement as to what I'm speaking here now. We are in concurrence, that was.
Can you possibly have a family lawyer? Let's get
LSK, yeah.
to move, tusonge nyuma kidogo.
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu tu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye asiyepata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wanajenzi tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakugoa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wanajenzi, sisi ndio dawa yako. Sisi. Kumbafu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano. Ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya. Kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home. Uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani.
Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako. Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizo ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto, wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi na hatukutaki na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani.
Hii ndo finance bill itapeleka William Ruto nyumbani. And don't forget, Rigathi Gachagua pia ako tayari kupeana Gen Z's backup. Usisahau hii ndo finance bill same tunaambiwa William Ruto amejaribu kupumbaza Wakenya na anajaribu pia kuforce Raila Amolo Odinga's member of parliament ili wapitishe hii kitu. Na unajua kutakuwa na first reading, second reading, third reading. Rais akiweka sign ataona moto. Moto itakuwa imechemka hapa nchini Kenya. Then last story of the day, Nuru Okanga telling us that huyu Albert Kajwang alikuwa anashambuliwa kwa barabara wakati ambapo alikuwa anatokea upande wa Homa Bay. And inaweza kuwa ukweli. Unaona watu wangu, sikiza.
Huyu kijana ambaye ameuliwa kiunyama, kijana amepigwa, nimeona picha zake kwa social media, hata sura yake imepotea. Hiyo sio mtu kusema ya kwamba ni mtu amejipiga kwa ukuta. Huyo ni kijana ambaye ameshikwa kutoka kule Homa Bay, akikimbizwa kwa hii barabara alikuwa anagongwa. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu jana niliongea na nimeona kuna watu wengine wamekaa mahali wananipigia simu wananiambia ati pia wewe ndio next, tutakufanya venye wamefanya huyo kijana. Mimi nataka niambie wale vijana ambao wanakaa mahali wanafikiria Okanga ni mtu utapigia simu umtishe na wachane na ile mission ambayo ako nayo. Mimi Nuru Okanga ni mwanaume kamili ambaye nikishaamua kufanya kitu nafanyanga na roho yangu moja, na Kenya mzima inajua ya kwamba mimi wakati niliamua kusupport Raila, nilisupport Raila na roho moja na nilimsupport without kuogopa. Na ndio pia mimi nimesema sisi vijana, hii kitu ambayo imefanyika kwa huyu kijana, kwani kule Homa Bay hakuna cell, hakuna DCI huko, wangechukua huyo kijana wamweke huko naende kotini. Huwezi niambia mtu atoke Homa Bay, from Homa Bay mpaka hapa polisi na akufe, alafu polisi wanatoka wanasema ati huyo kijana amejigongesha kichwa kwa ukuta. My friend, tuelezane ukweli. Na mimi nilisema jana, my statement ya jana, na ninarudia ya kwamba hizi vitu polisi wanafanya, wanaweka mipaka katikati ya raia na polisi, kwa sababu leo hii mimi kama Nuru Okanga, maaskari wakikuja kunishika sitaenda, waniue hapo. Nimeamua siwezi enda, hata wakiwa 20 nitaleta fracas, nitaleta fracas kwa sababu sheria inasema kama mimi Nuru Okanga nimekosa, nishikwe nipelekwe kotini, jaji aangalie makosa yangu, kama nitafungwa nifungwe, kama nitatoka na cash bill nitoke na cash bill. Lakini administrator William Samoei Ruto imeshajua hawa vijana tukiwashika tukiwapeleka kotini, majaji wanawaachilia bure kwa sababu hawaendangi na evidence ya kutosha. Sasa njia tukiwashika tuwamalizie barabarani. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanafanya hizo vitu, wale mapolisi ambao wanatumika kuangamiza vijana wetu, mimi kama Nuru Okanga nikiwemo, na niko na makende mbili. Najua mtu akiniona naona niko na kende moja, niko na makende mbili enough. Na hii makende imejaa kwa longi kama yao maaskari. Sio maaskari wale wanaua hao vijana, wanashika hao vijana, pia wako na makende mbili. Na sisi nchi yetu ya Kenya iwezi fika mahali tunatishiwa. Ati kijana ukiongea unapigiwa simu naambia usiponyamaza tutakufanya hivyo. Mwingine jana tu amenipigia ananiambia wewe unajua ananipigia na private. Ananiambia unajua venye unaongea hivyo Ong'ondo Were ako wapi na ni mbunge. Si tulimalizana naye. Sasa wewe takataka ya mtaa ni nani? Mimi nasemanga hivi, Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hiyo ndio mimi nakaanga nikijua hata nisipokufa kwa siasa, Mungu kama alipanga Okanga atakufa kwa siasa, nitakufa. Na kama hakupanga, nitakabiliana na Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na mimi siwezi simama kwa social media. Unajua watu wanafikiria wakina hawa malaya wa siasa, wakina Gaucho hawa malaya wanafikiria ati mimi Nuru Okanga nisimame kwa media niseme Ruto tosha, niwafurahishe.
Mimi nifurahishe mtu mmoja niache mamilioni ya watu? Mimi niko upande ya mamilioni ya watu. Hapo ndio niko. Hata kwa wodi yangu waliniambia ukijaribu kusupport Ruto, kura ambayo inakuja hata huta kampeni hapa kwangu mahali natoka. Sasa nifurahie mtu mmoja nikose mkati ya mbele? Raila Odinga mwenyewe aliniambia nisikimbilie milioni 1 na niwache milioni 20 hapo mbele, na ngojea milioni 20 huko mbele, kwa sababu najua hapo 2027 tutakuwa kwa serikali. So mimi wacha nivumilie hapo upinzani. Na hii serikali hata wewe unajua imeoza. Baba Raila Odinga ile MOU yenye walisign Sifuna na Nuku Sifuna na quote Sifuna akisema ile MOU alitengenezwa, alisema kama askari atafanya abduction atakuwa amevunja mkataba. Wamevunja mkataba ya kuua kijana yetu. Huyo ni kijana ambaye amekuwa tegemeo kwa familia. Leo hii familia unaomboleza. Alafu wewe unakuja kusema ati hii serikali 10 bila break, na hata Mkalenjin mwenyewe hajasema 10 bila break. Watu wa Nyanza tu ndio wanaimba na kelele 10 bila break. Na huko Homa Bay, mahali huyu kijana ametoka Homa Bay, si ndio Ruto amekuwa juzi. Sasa imekuwa 10 bila break, 10 bila mauaji ama mauaji. Lazima maaskari watuambie chanzo cha kifo cha huyu kijana ni nini.
Nuru, tukiwa pale tumeona baba mtoto ambaye ni babake Ojwang Albert ambaye ameweza kupoteza maisha yake akisema kwamba yule kijana alipochukuliwa alikuwa mikononi mwake, na akaambia polisi basi wacha tuende na yeye, wakamwambia wacha tuende na yeye, amepublish zile false information ama mambo ambayo hayakufai kuwekwa kwenye mitandao. Lakini sheria inasema kwamba iwapo mtu ameshikwa na makosa awekwe katika, apelekwe kotini, sheria ipatane naye. Lakini anasema pia kule kuambiwa kwamba kijana alijigongesha, anasema kumuona haamini kwamba kijana aliweza kujigongesha. Labda wazungumzia vipi?
Ndio mimi nakuambia huyu kijana alianza kupigwa kwa gari, kwa sababu hizo magari za Subaru mimi nimepanda mara ngapi, zinakuanga na shoka, panga, sindano, nyundo, kila kitu inakuanga hapo ndani. Mimi nimepanda hizo gari najua, si hata sijui. Mimi nimepanda Subaru mara 5 nikishikwa hapo ndani kuna kuanga na kila tools. Huyu kijana alianza kupigwa kutoka huko, na maumivu yenye alikuwa nayo, venye alifika huku maumivu ilikuwa imemzidi na akakufa. Na hawa watu wameshajua serikali, administrator imeshajua, hata kotini majaji wamechoka. Juu vijana wengi wanapelekwa kotini without evidence, without kitu yoyote. Askari anakushika tu anakupeleka kotini. Sasa pia majaji wamechoka, vijana wakifika huko wanaachiliwa na free bond. Sasa Ruto anaangalia, administrator inaangalia, serikali inaangalia, sema kama majaji tena wanaachilia vijana free bond, tena huyo kijana anatoka nje, wacha tukishika tunaangamiza. Sheria inasema mtu akishikwa, kama mimi Nuru Okanga nikishikwa nikiwa na makosa, niende kotini nisomewe makosa yangu mbele ya jaji. Jaji mwenyewe ndiye ataamua. Akinipiga fine ni sawa, asiponipiga fine niende nifungwe. Hiyo ndio sheria yetu ya Kenya, na hiyo ndio katiba inasema. Hakuna mahali katiba imesema askari akishika mtu. Juu huyu mzazi anasema huyu kijana yake aliambiwa hawa ni mapolisi, na hata mzazi anasema alikuwa amepeana title deed, kama kutatokea mambo ya cash bill atoe kijana yake na kesi ianze. Lakini ya kushangaza, after 24 hours simu wanampigia saa 8 ya usiku ati kijana amepelekwa hospitali na amekata roho. Aje huyu kijana hakukuwa mgonjwa, hajakuwa na ugonjwa hata homa hajakuwa nayo. Alafu mkubwa wa mapolisi anaitwa Douglas Kanja anakuja kwa media kusema ati wale sijui anasoma vitu zingine hapo mingi mingi, kizungu mingi mingi, stroke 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 7 stroke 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 nini stroke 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 nini, sijui wale watu ambao wamekuwa polisi tumewapeleka, tumewasimamisha kazi. OCS pia amesimamishwa kazi, tufanye uchunguzi. Mimi Masi nataka nikuambie free, sio ati naogopa hawa polisi. Hawa polisi hata hawana mshahara, ni takataka za watu na zinatumika. Akishapewa 10,000 anaona ni milioni 1. Hawa polisi ukiona wanasema ati wamefuta polisi kazi, ameua, hawamfutangi kazi. Kama ameua mtu hapa Nairobi, anapelekwa Western. Yule wa Western anakuja hapa Nairobi.
Hata huyu OCS ambaye amekuwa kwa duty hajafutwa kazi, ni transfer anamtafutia. Na ndio unaona polisi wamekuwa kichwa ngumu, wanaua kwa sababu wanajua akishaua serikali zimejaa jua umeua, na inakuja kwa media inasema tumepeleka huyo polisi transfer, tumemfuta kazi. Afutwangi kazi, anatolewa hapa anapelekwa Ukambani, na Ukambani anakuja hapa. Wewe unafikirianga ule mtu alifutwa kazi, kumbe ako Ukambani kwa kazi, anakula mshahara. Hawa polisi wameua watu, si wako kwa kazi. Ukiona polisi anapigwa transfer, anakuanga amefanya makosa. Na mimi nataka niambie Douglas Kanja, wewe ni mzazi na hizi vitu unaongea ndio unaona polisi wengi hawana maboma kwa sababu hii damu inawafuata. Polisi wengi wanakufa, unasikia anawekwa mochari wajenge nyumba kwake. Kwa sababu gani? Umeua, na hiyo damu iweze kukupea amani. So mimi nataka niambie Douglas Kanja, hata kama uliongea jana, sisi kama Wakenya inafaa tujue, utuambie ni nani huyo amehusika, kwa sababu huyu mtu niliona jana taarifa Citizen, huyu mtu ambaye huyu kijana ametusi ni Mkalenjin, sijui jina yake hapo inaitwa Kipropu, sijui nani hapo ha? Lagati ni Mkale ambayo wana claim huyu kijana alitusi mka. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wako upinzani na pia baba Raila Odinga, mimi nimeona hata kule nyumbani ma-OCS wengi ni Wakale. Kwani Waluya, Wajaluo, Wakikuyu na Kenya mzima wa Kisii, hakuna watu wamesoma wanaweza pewa ma-OCS? Mpaka tu Mkale akuwe kwa polling station, mpaka tu Mkale akuja alidi watu. Kwani Wakale ndio wamekula vitabu hii Kenya? Kila mahali ukienda Kiproko, Kiproko, Kipruno, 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 Kipruno. Kwani hii Kenya imekuwa ya Wakalenjin? Kipruno tu ndio wamekuwa hii Kenya. Lazima tufanye cost sharing. Waluya wamesoma, Wajaluo wamesoma, Wakamba wamesoma, Wakisii wamesoma. Si hata ukiweka polling station mmoja Kiprop, weka Ojwang, weka Wanjala, weka Nafula, weka Njuguna, weka Njeri, weka Kamau na weke pia Mutua. Kila mahali mimi hata nikienda kule nyumbani, Kiputo, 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 Kipuruno, Kipuruno, Kipuruno. Kwani hii nchi imekuwa ya Wakalenjin? Ati ukiongea hivyo unachochea. Basi kama anachochea, si wafanye uchunguzi, waende kule Western, wahesabu ma OCS wa Kalenjin, wahesabu ma OCS wa Kalenjin ni wangapi, OCS wa Luya ni wangapi, OCS wa Kamba ni wangapi, OCS wa Jaluo ni wangapi? Wakuja waniambie kama si watapata OCS in Western region. Western kuna OCS Kipruno, Kipruno, Kipruno 100, Kamau mmoja. Kwani hii nchi ndio hata wewe ukiwa na complaint ukienda kwa polling station upate OCS ni Kipruno, nini yako haitasikizwa juu ni Mkalenjin. So sisi tunataka nchi ambayo iko neutral. Hata kama Ruto ni Mkale, afanye kazi kulingana na katiba, kwa sababu yeye akichukua katiba aliapa atalinda katiba. Leo hii yeye ndiye ananyanyasa katiba. Ruto alisema akichukua uongozi hatakubali mambo ya mauaji, mwenyewe na mdomo yake. Mimi simwambilili, mwenyewe alisema hatakubali askari kuhusika na wanasiasa. Maaskari wangapi wamepigwa, wanapiga wanasiasa tear gas? Hata mliona Cleophas akiwa na homecoming, mpaka Ruto anakuzuia kuingia kwako. Cleophas Malala huko ni kwake Ushago, ameenda homecoming, anazuiliwa, anapigwa tear gas. Hii ni serikali gani tuko nayo?
Nuru, tukiwa pale tumeona viongozi wa ODM akiongozwa na Babu Owino, Millicent, yule Adhiambo. Tumeona pia yule SG wa chama cha ODM ambaye ni Sifuna ameweza kuzungumza, na nikiquote yale maneno ama nikinukuu maneno yake Sifuna amesema kwamba hii serikali haifai two term, walikuwa wameandika kwa ile in quote two term. Maanake anasema kwamba ile MOU, ile Memorandum of Understanding, hawakusema kwamba watu wauliwe, hawakusema kwamba abduction ikuwe. Kwa dhani ya kwamba sasa utengano wa serikali na broad based government umeanza ama vipi?
Mimi nitazungumza kuhusu Babu Owino, sababu Babu Owino ni zamani kama mimi, na Babu Owino yeye ako nje ya upinzani, na pia nimeona mama huyu Amezungumza juu ya hiyo kifo na ni uchungu, si mzuri, ni uchungu. Baba inafaa aone mapema ajitoe kwa hii serikali. Sijui baba anangojea nini. Kama wewe uko kwa serikali na watu wako ndio wanauliwa. Ong'ondo Were ni Mjaluo, huyu kijana Mjaluo. Nani yule mwenye walisema wanafanya uchunguzi, yule mkubwa wa majeshi, mpaka leo hii hatujai ambiwa alikufa aje kutoka Nyanza. Kwani Nyanza hakustahili kukuwa na viongozi? Na kama wewe mumeingia, Baba Raila Odinga wameingia kwa government kuleta Wakenya pamoja, badala ya kuleta Wakenya pamoja wanaleta Wakenya kwa kaburi. Ama hii ni msemo walitumia kuleta Wakenya pamoja, lakini si Wakenya wazungumze kwa lugha moja, ni Wakenya waende kwa kaburi. Ni kama tumekuwa wengi Kenya, sasa hii government inataka itupunguze, inatuua polepole polepole. So hatuchune tu, wacha hivyo, wachukue ndege itembee juu inyunyuze sumu, tukufe sisi wote. Walete corona venye walileta, tutakufa, tutawachia nchi. Kwa sababu hamwezi tuambia mmetengeneza MOU ya kuunganisha Wakenya na badala ya kuunganisha Wakenya mnapeleka Wakenya kwa kaburi moja moja. Hiyo mimi siwezi kubali. Na mimi venye siwezi kubali mambo ya maafa, ndio venye siwezi support Ruto hata akileta milioni 20. Tamwambia kanyaga kubwa kubwa. Wacha nikufe maskini kuliko nichukue pesa ya damu. Nijikute tu siku moja tat ati Ruto tosha, ati 5 10 bila break. Ni mimi ni mwendawazimu. Ati 5 tena. Mimi ni mwendawazimu. 5 tena na mtoto wangu amekosa school fees. Saa hii mimi nakwambia nimeenda nyumbani, watoto wa grade 7 wamepelekwa makanika. School fees imekuwa too much. School fees ya grade 7 imekuwa kama ya university. Unaona? So mimi nataka niambie hii government. Mimi kama Nuru Okanga, mimi mwanaume kamili. Unajua wale wanasupport serikali ni waoga au ni waoga. Kuwa upinzani ndio uone maneno. Mimi kwani Raila Odinga kutengeneza jina alikuwa na support Moi. Sasa alikuwa nje na akashikwa na akafanywa kila kitu. Mimi ndio mwanaume na mimi sina hata bunduki na hata kwangu kikuja sina panga, kwa sababu enzi za Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, yeye ndiye amekuwa akifanya upasuaji. Kwani hakuna kijana mwingine amesoma anaweza fanya hiyo kazi?